Ila hata hawa kina Nyerere nao bwana wamefanya kazi mno kutukomboa sisi mpaka tukawa huru mpaka saa hizi.
Sana sana tu yani. Eh, sana
Ni swala kubwa sana, kubwa sana wamefanya hawa wazee hawa.
sana.
Hey.
Lakini sasa usinifanye nikaweka na jembe, tuendelee. Unajua kunakuwa na tatizo moja. Nyerere alijua amepambana na utawala. Unajua mwanadamu au sisi tuliokuwa tunatawaliwa, tulikuwa tunatawaliwa mambo makuu haya matatu.
Matatu.
Tulikuwa tunatawaliwa kiuchumi, akina Nyerere, akina Madiba, akina Kwame Nkrumah, akina nani, wote hao wamepambana nayo.
Ndio.
Tukatawaliwa kisiasa, ehe, yote hayo wakapambana nayo.
Siasa.
Tukatawaliwa kiuchumi, walipambana sana hawa watu. Na ya tatu kiutamaduni, akina Nyerere wajanja.
Kiutamaduni.
Nyerere badala ya kufanya vita kwenye upande wa utamaduni, alijua kabisa kwamba ataingiza vita vya nje na ndani. Mimi naamini kabisa akina Samora Machel hawa wangezuia hizi dini za kizungu, akina nani wangezuia, lakini ukizuia kutawaliwa kwa kiutamaduni utazua vita kati ya wewe na wenzako. Ehe, kwa sababu kiutamaduni namna gani? Unakuja ukuta walitukuta tuna ibada zetu, wakatuletea ibada zao wao, wakatukuta tunaabudu Mungu, wakatuletea namna ya kuabudu wao. Sasa tukashika akina Nyerere wameenda wakasema, tukilipambania hili tutaweka mzigo mzito, tuna mizigo mikubwa ya kujenga uchumi wetu. Ila walichofanya, Mungu awabariki sana, akina Nyerere wakaanzisha elimu juu ya utumwa wa kiutamaduni. Utakuja ukuta watu wanaosoma, kwa mfano hao wanaosoma, mimi nawashangaa, anasoma anaelimika, lakini bado yeye ni mtumwa wa kiutamaduni, anafanya vitu asivyovijua. Lipo lijamaa mmoja nalipenda, msimulizi wake anaitwa Ananias Edgar, anasema tulifundishwa waungu tusiowajua, majina tusiyoyajua, ibada tusizozijua. Sasa akina Nyerere walifundisha, ukienda mashuleni kule kuna elimu kubwa kuhusu ubaya wa wamishonari. Watu wanafundishwa vizuri, wanajua kabisa wamishonari walikuja tu, wengine wanasema ni kuimarisha nini, kuanzisha ukoloni na kuimarisha, yani basi, lakini utumwa uko pale pale. Nenda makanisani, watu wanafanya vitu wasivyovijua. Ananias Edgar anasimulia, anasema na lugha tusizozijua. Nenda makanisani, kuna lugha sijui ndio Kilatini, sijui kuna lugha sijui Kiarabu. Utawakuta kwa mfano, salamu aleikum, muulize Alaikum salamu alhamdulillahi wa barakatuh, waulize wanajua nini maana yake.
Alaikum salam.
Kuna bado tuko kwenye utumwa. Sasa utumwa huu Nyerere alivyofanya ni kuwaelimisha watu mashuleni, wanaelimishwa waondokane na utumwa, wafanye kile kitu wanachokijua. Lakini hii tabia ya kwenda misikitini bila kuhoji, tabia ya kwenda makanisani bila kuhoji, hii ndio imetufanya huu utumwa uendelee. Lakini akina Nyerere waliweka mipango mizuri, na kwa sababu hiyo mipango inaendelea mpaka kesho. Huu utumwa bila kuangalia hautaisha. Hata Rais Samia na yeye atapita, utumwa atauacha. Tunatakiwa kujikomboa wenyewe kwa kutumia elimu walioiacha.
Wale waasisi wetu.
Ewa, ewa kabisa yani.
Aisee.
Sasa hapo mimi sina zaidi, sina zaidi, ila huu utumwa bado tunao.
Mimi nadhani Mungu atatusaidia hata kama ikishindikana. Wanaweza wakaja wengine kama kina Nyerere wakamalizia walipoishia watu.
Sasa kumalizia huu utumwa ni wa kila mmoja, yeye mwenyewe na akili zake, yeye mwenyewe na Mungu wake, yeye mwenyewe na nia yake. Ukombozi huu hautegemei mwanadamu aje akusaidie. Huu ni ukombozi wa wewe mwenyewe, na ndio maana Mungu akijalia nikapata redio ambayo itakuwa rahisi kuweza kunielewa, nianzishe kipindi kinachosema jikomboe mwenyewe. Huu ukombozi sio wa kisiasa, sio wa nini, ni wa kiutamaduni. Yaani unatembea huku unaelewa unachokifanya.
Haya bana.